Sifa nzuri katika mwenendo wake, katika makao yake, katika kila jambo aliyokuwa akifanya. Judas alikuwa na sifa nzuri. Ehe, endelea.
But there were some traits in his character
Lakini kulikuwa na sijui inaitwa yani vidonde, sijui naziita aje, yaani alikuwa na tutabia ndani yake ambao eh? Hebu rudia. Ya, yaani tabia yake ilikuwa na madoadoa. Endelea.
that would have to be cut away before he could be saved.
Tulia. Yaani katika tabia yake kulikuwa na madoadoa ambayo ilifaa kukatwa kabla hajaokoka. Kumbuka imeanza kwa kusema alikuwa na sifa nzuri, tabia, lakini katika tabia zake Judas alikuwa na madoadoa katika tabia zake ambazo zilifaa ama zilikuwa zing'olewe ndiposa aweze kupata wokovu. Endelea.
He must be born again, not of corruptible seed, but of incorruptible.
Ehe. Ehe. Hebu ruka enda hiyo paragraph iko chini.
His greed he had totally and cultivated tendency of evil was covetousness, and by practice
Mhm. Mm.
this became a habit which he had carried into all his trading.
Ehe. Eh.
His economical habits developed a passionate,
Ehe. Ndio. Inaanza kwa kusema tulia.
parsimonious spirit.
Inaanza kwa kusema knowing that he was being corrupted by covetous. Yaani Judas alikuwa amejua ya kwamba alikuwa corrupt kwa ajili ya tamaa. Judas, tamaa ilimuongoza. Ehe. Inaendelea na kusema Christ gave him a privilege of hearing many precious lessons. Kwa hivyo Mungu, Yesu Kristo aliweka kipendeleo kwa Judas, maana alikuwa anajua Judas akili zake na tabia zake, lakini tunaambiwa ya kwamba Yesu alimpatia mamlaka ya kupata mafundisho mengi. Kwa hivyo inamaanisha Yesu aliwekelea kipendeleo upande ya Judasi ili Judasi akaweze kubadilika. Anaendelea na kusema he had Christ laying down the principles which all must possess who would enter his kingdom. Yaani Judasi aliweza kusikia mafundisho yote ambayo Yesu aliwaeleza wanafunzi wake ili kwamba watu wapate kibali cha kuingia katika uzima. Yaani mafundisho ambayo Yesu alikuwa anafundisha, mafundisho ya watu kuenda mbinguni, huyu Judas aliweza kuyasikia. Tunaambiwa he had all lessons. Imesema ya kwamba he had Christ laying down the principles which all must possess who would enter his kingdom. He was given every opportunity. Yani alipewa kila nafasi to receive Christ as his personal savior. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamweka kibao mbele ili Judasi akaweze kubadilisha tabia zetu. Nasi siku ya leo, watu wa Mungu, tunaweza kuwa tumekaa kanisani lakini bado hatujajua safari yetu inahitaji nini, tunafaa kukaa namna gani. Lakini Yesu, baada ya Yesu kuja duniani, alikuja kwa sababu fulani. Alikuja ili tukaweze to get equipped, ili wewe uweze kupokea silaha zote ili kuweza kushinda katika safari hii, ili nikaweze pia nami kupokea silaha zote zinazohitajika katika safari hii. Judas, maneno hayo yanaendelea na kusema aha, but he refused this gift. Yaani Yesu aliweza kumpatia nafasi yote huyu Judas ili akaweza kubadilika, lakini Judas aliweza Not yield his way and will to Christ. Inaendelea na kusema Judas might have benefited by these lessons. Kwa hivyo Judas angefaidika kwa mafunzo haya ambayo Yesu aliwekelea kwake iwe kipendeleo ili aweze kumbadilisha. But inasema Judas might have benefited by these lessons and he possessed a desire to right and heart. Kama angekuwa na roho ya kutamani kusikia ukweli na kushika ukweli, mafundisho ambayo Yesu alifundisha wakati huo yangeweza kumbadilisha Judas, lakini hayangeweza kumbadilisha Judas. Kwa sababu gani? Judas hakuwa na tamaa ya kutamani kujua ni yapi ambao ni mapenzi ya Mungu. Alikataana na hayo mambo. Inaendelea na kusema but his acquisitiveness overcame him and the love of money became a ruling power. Ile hali ya kutamani pesa kwa wingi, hali hiyo ya tamaa ya pesa iliweza kumrule, ikamkalia, akawa hawezi kusikia maneno ambao yalikuwa maneno matamu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hata nasi watu wa Mungu asubuhi ya leo tunafaa kubadilika, tunafaa kuchukua silaha zote ili tukaweze kuingia katika uzima. Hebu nisomee kitabu kinaitwa 1T 136.1. Soma 1.1. 1T 136.1. Ndio tuweze kupata tunafaa kukaa namna gani ndiposa tukaweze kuingia katika uzima huo. Tuingie na Yesu. Tuingie na Yesu. Unajua wimbo 268 inasema ya kwamba kuna maneno yako pale, tutaimba tu kama muda itakuwa. Bora mniandikie nafaa kumaliza saa ngapi?
Ni ile pale.
Aha. Saa tatu na saa 3:10.
10.
Niko na dakika 17 hivi. Aha. Nani amefika? Nimesema 1T 136.1 ama 2. Ile inasema I was shown that the axe should be laid under the root. Nani amefika? Nimesema 1T 136.
Oh, 136 dot,
Ni 1 ama ni 2?
136.1.
Yeah, soma. Ile nasema I was shown.
I saw that.
Eh?
I saw that.
Yeah, I saw that the axe.
I saw that
Yaani nalionyeshwa
the axe must be laid on the root
shoka ni lazima iwekwe chini ya mizizi, mizizi ya miti.
of the tree. Of the tree. Yes.
Wakati Ellen G. White anasema shoka, amaanishi the shoka we know. No, amaanishi that axe that we know that cut trees. No, anamaanisha uweze kukata tabia ambazo zilikuwa na watu kama Judas, uweze kuzikata tena, ukate under the tree, under the roots of the tree, yaani ukatie chini, yaani kutoka. Wakati nasema chini, anamaanisha from your heart, yaani uweze kuondoa hicho. Kama ni kiburi unakuanga nacho, uondoe from your heart. Kama ni chuki unakuanga nayo, uondoe from your heart. Kama haunanga upendo, uondoe hiyo hali ya kutokuwa na upendo from your heart, lakini si kwa macho. Unajua, naweza gonga Ben na nimwambie pole, kumbe sijamwambia pole, nimemwambia ironically, sijamwambia pole from my heart, lakini nimemwambia pole. Na in a way Ben anaweza tembea kidhani ya kwamba John amemsamehe, hajamsamehe. Lakini tunaambiwa Ellen G. White anatuambia aje? Anatuambia alionyesha ya kwamba shoka ni lazima iwekwe chini ya mizizi ya mti. Endelea.
Such a vine should not be suffered in the church.
Ndio, yaani tabia kama hiyo haifai kuwa katika kanisa.
It is these things that separate God from his people.
Ni tabia kama hii ambayo inatenganisha Mungu na watu, tabia ya aina hiyo, yaani tabia ambayo haipendezi Mungu, yaani haiambatani na sheria za Mungu. Kama vile tumepeana mfano na Judas, vile Judas aliweza kufanikiwa akawa mstari wa kwanza kusikia mafundisho ya Yesu Kristo, lakini tabia ya tamaa yake ya pesa ilimkosesha mbingu. Endelea.
Endelea kusema hivi.
Ehe.
That shut the ark away from them.
That shut The heart from them.
Reason have been asleep to the pride
Ehe, endelea.
And passion and conformity to the world.